Sasa leo lazima mkulima ajae kwenye 18 zangu. Huu ndio wakati wa kuifanya kazi niliyopewa na mkuu pamoja na Kinguya.
Jamaa, haamini kama nitaenda.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Mkulima jua linazama, tunazidi kuchelewa.
Kweupe.
Mbona ghafla? Sababu wakati natoka kule sijaona mtu huku mbele. Alafu nashangaa umetokea tu ghafla, umeshtua.
Utanionaje nawe uko bize tuna simu yako una peruzi tu mwenyewe.
Hamna. Niambie mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mzima, namshukuru Mungu. Niambie.
Tuonani jamani.
Hamna, mimi nipo. Si unajua sema niko busy sana na shamba. Yaani kulima kulima na mimi.
Kweli. Mkulima bwana. Yaani kabisa unatembea hivi afunge hata shati visikizo jamani.
Hamna, nitafunga.
Unatakiwa wewe unafunga funga shati visikizo.
Yaani mimi vitu hivi sijazoea. Mimi nimezoea nikiamka shamba shamba nyumbani, yaani hivyo kijijini yenyewe siku moja moja kama hivi natembea.
Hivi Mzumeni, una mke?
Dada baba, maswali yako. Hapana, mimi mke sina. Maana mimi niko mwenyewe tu. Ndio maana nikakwambia yaani mimi nikiamka shamba, shamba nyumbani. Nikiamka shamba, shamba nyumbani. Yaani sina mke, sina mchumba wala nini. Nipo tu.
Basi tunafanana mwenzangu.
Sijakuelewa hapo. Unamaanisha nini?
Tunafanana hata mimi mwenyewe hapo unavyoniona. Sina hata mchumba wala sina mume. Yaani mimi mwenyewe nikitoka zangu hapo shambani, ni nyumbani mwenyewe.
Tafute. Wanaume wote kijijini hapa.
Hamna bwana. Ila Mzumeni, unaweza ukapata muda tukaonana mimi na wewe tukakaa tukaongea ili tukajuana zaidi.
Kwani kuna kitu cha ajabu nataka kuniambia? Sasa hapo leo wala haina hata shida.
Hamna bwana, sio leo. Itapendeza zaidi kesho tukikutana pale chini kwenye mkorosho.
Na imani nitakuwa na nafasi. Nitakuja, wala usijali.
Haya sawa, haina shida.
Haya.
Haya, unaweza kwenda. Pita tu hapa bwana. Haya, bye.
Haya. Changanya. Bwana changanya, yeye anachanganya.
Kwish. Habari yako ishaisha.
Karibu sana mjomba wangu. Naamini kabisa mlipotoka huko mmechoka. Karibuni sana kwenye kibanda changu mjomba wangu, na ujio wako wa ghafla sana mjomba.
Ni kweli nimekuja ghafla kama ushuzi. Lakini ujio wangu mimi hapa sio mzuri.
Ni kweli.
Nimekaa nimefikiria, nikaskuti, nikasema ah, hii ni shida. Nilianza kuota kwanza. Lakini ndoto yangu inaniongopea kila siku. Nikaja kupata tetesi nyikwi nyikwi nasema. Nimepata za ndani ndani za ndani unasemaga kwamba wale wajomba zako huko wanapata shida na mpaka sasa mjomba wako mmoja haonekani. Nikasema ngoja nifunge safari nije kujua nini shida.
Ah, bwana mjomba, sio kwamba nimekaa kimya. Cha kwanza huku bwana mawasiliano wapi na wapi mjomba wangu. Hakuna duka la simu, hakuna sijui vifaa vya simu, simu wapi na wapi mjomba wangu huku vijijini kama huku. Okay. Mjomba, bora kwanza cha kwanza ulipokuja. Bwana mjomba, huyu ndugu yangu mimi simuelewi. Na sio kumuelewa tu. Na hivi tunapoongea hapa mjomba, kakaangu alipo sijui. Nimetafuta kila kilabu, nimetafuta kila pande, yani unayojua wewe. Vilabu vyote nimepita na mpaka nyumbani kwake hayupo. Nishatafuta pa kutosha mpaka nimechoka.
Sasa bora mjomba wangu ulivyokuja, ili tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Maanake nishatafuta vya kutosha mjomba, nimechoka.
Yao yao. Wewe mjomba wako hujamuona tu, mjomba wako jamani, astaghfirullah. Wewe ndugu yako kabisa umekaa miaka kibao, miezi kibao, unashindwa kumjulia hali kumpitia? Eh? Ungetakiwa wewe umpitie ndugu yako, sio mimi nilokaa huko napata kufikisha taarifa bwana ndugu yako mjomba wako bwana kapotea haonekani. Alafu wewe uliokuwa naye karibu unasema muda mrefu hujaonana naye kwa sababu ni mtu wa vilabu au kapata bibi la ubanda.
Na bora sasa kama kalipata hilo bwana au hilo shangazi, aje aniambie bwana mdogo wangu, bwana mimi nimepata shemeji yako huyu hapa na mimi nipo sehemu fulani, kwa hiyo usinitafute. Sasa mtu taarifa zote hizo mimi anipe. Mimi najuaje mjomba wangu?
Sawa. Sasa nisikilize. Mimi nimekuja. Lakini ujio wangu huku mimi nataka kufanya upelelezi. Si unajuaga mjomba wako komando? Si unajuaga mjomba wako niko fiti kalikiti katika kuchunguza kufuatilia jambo. Sio kwenye nyikunyiku tu, hata masuala yetu hapa. Sasa basi mimi nitafikia pale alipokuwa yeye. Umeelewa? Nitakaa pale ili kuangalia kadri siku inavyozidi kwenda kufuatilia masuala ya yeye kapotelea wapi. Kama kapata bibi la ubanda limemchanganya akili, basi mimi najua nitachukua maamuzi gani mbele. Alafu kingine nataka nifuatilie kujua hatima na dhamira ya mali za dadangu zimefikia wapi kuhusiana na mali zake pamoja na mashamba yake. Maana ufuatiliaji naona kama vile umelegalega, kama yule alikuwa mlevi cha pombe bwi, mbwa wa kupindukia. Ina maana wewe umeshindwa kuzifuatilia zile mali. Kwa hiyo nimekuja mwenyewe nipambanie mali za mjomba za dada yangu nijue zimefikia wapi.
Shamba moja mjomba wangu limekodishwa na hela yote kwenye pombe zilipoishia, na kila akikodisha hilo shamba hela zinaishia kwenye kilabuni huko.
Ah, basi ndio neema hiyo. Mimi cha kufanya kabla ya yote naanza kulifuatilia hilo kabla ya kujua ndugu yangu kapotea, mjomba wangu kaenda wapi, na nitafuatilia na huyo mtu nitaenda naye sawa, kujua inakuwa kuwa vipi. Maokoto sikakupa lakini mjomba.
Maokoto niape wapi mjomba wangu wewe? Hela zote alikuwa anashikilia yeye, na hela akipata tu ubanda.
Ah, ah. Sasa alikuwa na nitaanza naye huyo. Mimi mjomba nimefika. Maza nimefika, nitafuatilia hilo swala na nafikia kule, nipo na shangazi yako.
Shangazi, karibu sana bwana shangazi yangu. Ndio kibanda changu ninachojistiri hichi hapa, kwa sijisikie ovyo shangazi. Karibu sana.
Basi mjomba, hilo limekwisha.
Haina shida mjomba wangu.
Nimekuja nitafuatilia swala lote kuhusiana na upoteaji wa mjomba wangu na wewe pia na ufuatiliaji wa mashamba.
Basi sawa mjomba wangu, na kama utafikia pale itakuwa vizuri, ili bwana mazingira pale mwatengeneze vizuri, kwa sababu majani majani yashaota vya kutosha pale. Kuna majani na hisi hata ndani majani yameoteana. Kwa hiyo itakuwa vizuri na itakaa itapendeza.
Haina shida.
Nikawatoa kabisa nikawasindikiza nyumbani.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Sawa mjomba, sawa.
Haya. Tupeleke bwana.
Ah, mlango bwana.
Nataka nijue hatima ya mjomba. Ndio maana nimekuja.
Naomba unipishe.
Ah, wewe, basi haina shida pale. Ah, wewe. Ndio nimekuja unapenda kudeka. Ah,
Mbebe.
Haya, twendeni.
sawa. Mimi nimekuja
Leta, ngoja leta, leta.
huku bwana mjomba, mimi nipo sana.
Ah.
Nipo sana.
Basi sawa mjomba.
Sana. Sana.
Situpite huku, situpite huku nje bwana, huku na maji maji mengi sana.
Na huku atanikoma. Ah, bado vile hajatoka toka mafuriko eh?
Maji huku hapa.
Ah, twende basi mjomba tupite huku.
Tupiteni huku bwana.
Ah, sawa.
Tupiteni huku.
Yaani mjomba wewe usijali kwa kuwa nimekuja komando. Mbona atanikoma kwa kijiji?
Haya.
Haya.
Maji mengi sana huku.
Naona mjomba. Tembea taratibu kidogo maana shangazi yako kidogo hatari.
Sana kweli shangazi.
Huyu hapendi kutembea, yeye mtu kupanda boda boda kama unavyomuona mjomba.
Kumbe. Kweli bwana shangazi.
Hai, ndio ndio.
Jisikia amani shangazi yangu bwana.
Ah,
Ndo kama mazao yetu kama haya tunafuga, tunalima.
kumenawiri.
Ndo tulichojaliwa kwenye kijiji chetu bwana, hatuna gambambamba huko.
Na ardhi imekubali kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani imekubali sana. Hawa ni ng'ombe hawa.
Ni ng'ombe. Mwangalie bwana huyu, huyu akili anakuwa.
Ana hasira huyo. Mjomba.
Yaani mkulima mpaka anafikia hatua hii.
Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Oh, nimekuja vile kitambo hapa kijijini lakini kwa bahati mbaya sijawahi vile kukuona. Vile unaitwa nani kaka?
Wewe ndo mtumishi?
Amina. Naitwa Mtumishi Rose. Vile uliweza kupata taarifa zangu hapo awali?
Taarifa zenu ninazo. Pia nilikutana hata na mtumishi mwenzio.
Oh, Gilgad.
Alinipa na yeye neno lake.
Oh, amina. Oh, hivyo nilikuwa nataka vile nikualike kwenye mkutano. Mkutano vile nilipanga ni ufanye wiki hii, lakini kuna mambo vile hayakwenda sawa, ila wiki ijayo ikimpendeza Mungu vile nataka nifanye mkutano. Ila nakuomba na wewe vile uwepo ujumuike nasi, maana hiki kijiji cha Itimbo nahitaji vile watu waokoke, watu wakombolewe, kwa maana wamefungwa na vifungo mbalimbali. Hivyo wakiamini na kuokoka na kuachana na dhambi watakombolewa na kijiji cha Itimbo kitabaki salama. Hivyo ikikupendeza na wewe vile uwepo.
Taarifa hiyo ninayo ya mkutano, hiyo taarifa ninayo, nilipata kwa mjumbe. Kwa hiyo ondoa shaka, nitakuwepo.
Mungu akubariki. Nimefurahi sana kwa kuwa umeitikia wito wangu. Basi nikuache salama kwa jina la Yesu. Kwani huyu vile ana nini?
Kwani huyu si Nonje alisema kwamba anamaliza? Kwani huyu Nonje si alikuja kutoa taarifa zake? Inakuwaje mpaka leo hii hajafanya chochote na yupo? Huyu nitamuonyesha. Ni shamba langu mpaka yaani mkulima mwenyewe ananishinda. Yaani mkulima ananishinda. Yaani shamba lishaanza kukauka. Haya nimevuna, lakini mapato yenyewe ambayo nimepata tofauti kabisa na nilivyotegemea. Yaani hakuna hata tunda. Yaani hata tunda lenyewe hakuna. Hatari sana. Kulima ananishinda mimi. Kinguya yupo, Nonje yupo. Yaani hawataki kabisa kunipa msaada wowote. Sawa. Sawa. Sio mbaya. Wewa. Oh, kipenzi changu. Mchumba.
Koma. Chumba vaanda.
Ni hujaacha tu masiara yako bwana wewe.
Unaona hapa kuna masiala eh?
Wa.
Masiala unaona mimi natani. Wewe. Wewe unaona mimi natani hapa eh? Tena usinisogelee. Kaa huko huko. Alafu sikia, ukome kwa tu mali vibaraka yako kuja kunifatafata kukutongozea ukome. Umesikia wewe? Hivyo unavyoona unaanza kutembea mtu kama mimi?
Lakini mbona tulikaa tu hapo tukaongea na
We koma eh. Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Eh? Hivyo ulivyo hivyo ukijiangalia afu niangalia na mimi tunaendana kabisa. Wewe ni hata haya kunifuata kabisa. Kwanza unanuka tu. Yaani unanuka sasa nikwambiaje? Unanuka kama ng'onda. Alafu eti ndio utembee na mimi. Si nitachekwa hapa kijijini. Ukitembea, yani ukitembea unaenda mbele lakini mtu akikuangalia kama unarudi nyuma. Eh? Kuvaa hujui, shati sikaa kiroba cha mashine. Unanifuata mimi eti nakupenda. Wewe unaweza kutembea na mtu kama mimi? Niangalie kwanza na shepu hii. Shepu hii. Wewe! Nimekwambia mita 100. Si unanielewa? Tena ukome na hilo busha mimi nakupeleka wapi? Unataka kunifia?
Lakini mbona tulishayaongea na
Uliongea na nani? Wewe uliongea na nani? Kwani nimekwambia sogea huko, usinisogelee mimi. Unanuka ng'onda.
Wao usiniongelee hivyo. Kama kunidharau basi natosha. Kwa hiyo unataka kuniambia nikivaa, nikipendeza na nikaoga utanikubali?
Yaani wewe hata uje mpaka perfume sijui umevaa nguo mpya, siwezi kutembea mtu kama wewe. Ndio nishakwambia ukome na hao vibaraka wako unawatuma tuma, sijui Nonje, Sijui nani ukome, si kinguya. Samahani. Una hadhi ya kutembea na mtu kama mimi? Hebu niangalie kwanza. We, usije ukanipa kesi hapa, sawa?
Sawa, haina shida. Mimi nimeridhika yote. Nimekubali. Sitakusumbua.
Muangalie kwanza. Shati kaa kiroba.
Sawa wa.
Ovyo.
Mimi naridhika na yote. Nimekubali. Haina shida. Nashukuru sana.
Tena ukome, usirudie tena.
Lakini mbona Nonje alisema kwamba amemnyoosha kwenye reli? Afu leo yeye anakuja ananiletea dharau kabisa hapa. Yaani bahati nzuri yenyewe hakuna watu. Yaani anakuja ananinyodoa kabisa, ananinyodoa, ananinyodoa. Nonje yeye alisema kwamba amemweka kwenye laini, mtoto amenyooka. Nonje, kuna mambo anayaleta sio. Sawa wa. Umenikataa sawa. Lakini nitajua cha kufanya. We hayo yote ambayo unayafanya mimi najua huyo mkulima tu. Sawa. Sasa hapa ni kumfuata Nonje. Anieleze ni kipi ambacho amekifanya. Yeye anasema kabisa kwamba amemnyosha afu mtoto anaondoka hivi. Anikataa kabisa hapa. Mbona siku yangu ya leo maskini ya Mungu imekuwa mbaya. Naamka na ubaya na namaliza na ubaya. Shambani mkulima amenishinda. Njiani nakutana na vitu vingine ambavyo havieleweki, sio neno la Mungu, sio nini, sio nini. Hapa napo wana nikataa hivi hivi. Na kati yeye alikuja akaniambia kabisa kwamba wamemnyoosha. Sawa. Sasa wewe ndio nakosa. Nyashi ile, nyashi ile.
Umesikia sasa bebi wangu?
Mm.
Yaani huku mimi kitambo na hicho nilikuwa nazurura kweli. Yaani huku mimi ya maeneo nidanganyi chochote. Umeona maeneo kuanzia pale. Umeona pale? Pale mimi nilikuwa nashuhudia pilika pilika zangu.
Eh. Eh.
Haya maeneo yote haya umeona?
Eh.
Sisi tumecheza kipindi hicho.
Kweli?
Ile michezo ya kombolela, kibaba mama, kibaba kimama tumecheza. Lakini kipindi hicho wenzangu wale walikuwa wanakuwa mama, mimi nakuwa baba. Sana.
Kweli?
Nimeonea kwenye vichaka huko. Ah, sababu mtu.
Ah, umewaonea?
Alafu kingine mke wangu nimeonea sana kwenye vichaka. Ah, alafu mke wangu unajua kupanda mnazi?
Eh. Hapana, sijawahi.
Pata uongo wewe. Basi mwenzio kijijini nilikuwa nakubalika kwa kupanda mnazi na mkono mmoja.
Kweli baby? Wewe.
Bila kutumia chochote. Napanda na mkono mmoja mpaka juu. Ile bonde lina historia.
Mm.
Bonde lile lina mto mkubwa unaitwa Olduvai Gorge.
Ah, nishai kusikia.
Unataka kusikia eh?
Kijiji chenu kikubwa.
Kikubwa kweli. Kweli.
Kweli?
Kikubwa na kimeimprove.
Ah. Mm.
Unachokinena mpenzi wangu kikubwa sana.
Ndio.
Hivyo ndugu yangu, kwema.
Salama. Habari?
Salama.
Mnaonekana nyinyi wageni.
Nikuulize wewe, kwa sababu mimi hapa kijijini ni mwenyeji kitambo. Toka kitambo na hicho katika kijiji mimi ndo nina mazingira najua maeneo mengi naelewa hapa, namuelekeza huyu mwenzangu katika mazingira fulani ajue. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji tuseme kuliko wewe.
Kumbe wewe ni mwenyeji. Labda nikwambie jambo. Naweza nikasema mimi ni mgeni mwenyeji. Namaanisha hivi. Mimi nimetoka mkoani. Sio mzaliwa hapa. Ila nimekuja katika kijiji kwa ajili ya kilimo. Mimi ni mgeni.
Sawa, ni mgeni mwenyeji huyu. Nakosi kamba kidogo mguuni. Sasa wewe unafanya hizo pilika zako wapi?
Mimi bwana nalima, kuna shamba moja hivi lipo chini hapa. La kijana mmoja hivi maarufu sana hapa kijijini.
Ah, huku mbele kwa chini bondeni hapo.
Kijana mmoja mdogo mdogo hivi.
Ni maarufu sana ila jina limenitoka kidogo maana yule sijamuona siku mbili tatu hapa.
Ah. Hapo bondeni hapo chini hapo.
Eh, wallah. Maarufu sana huyo kijana.
Shajua huyo Kobelo.
Ah, umemjuaje Kobelo?
Mimi ni mjomba wao.
Ah.
Mimi ni mjomba wao, mzaliwa na mama yao. Atoke mama yao nifuate mie. Yaani yule angesema nibanie mama, basi mimi singetoka. Lakini kajitahidi kuachia, ndio nimetoka na ziwa lile kaniachia mie, nani nilipata. Sawa. Sasa naamini nitapata ufumbuzi kupitia wewe. Kwa sababu mjomba wangu sasa hivi ana takribani muda mrefu haonekani. Sawa. Lakini najua mjomba wangu yule ni mnywaji, anapenda unywanywa, anapenda mipombe na nishawahi kumkanyaga sana nyuma. Asipende hivyo vitu, lakini mjomba wangu yule haeleweki. Ana mwao, muheke heke, mchimbi. Yaani nimeshindwa kumuelewa mjomba wangu. Ana changamoto gani? Lakini sasa kuna tetesi ambazo zimeleta huku. Ujio wangu mimi sio wa kawaida. Lakini pia naweza kusema wa kawaida kwa sababu nipo katika utafiti ama uchunguzi. Kijana wangu unamzungumzia wewe mjomba wangu Kobelo.
Ndio.
Ana takriban muda mrefu sasa haonekani. Na nikasikia tetesi kwamba kapangisha mtu katika ile eneo, kamkodishia mtu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio maana nimekuja hapa kwanza kujua huyu yuko wapi. Mjomba wangu kama kapata jimama basi angepiga hata simu kama kafungiwa ndani. Lakini kama yupo katika mazingira ambayo sio mazuri hatarishi, tumfuatilie napo katika mazingira sio sio walimwengu bwana. Tuna nyingi nyingi za hawana pale. Sasa kwa kuwa wewe amekukodishia, nadhani katika masuala ya maokoto maokoto miamala nyinyi mnatumiana huko alipokuwa. Naomba uniambie vizuri hata kuwa yuko wapi mjomba wangu.
Mjomba kwanza samahani. Mimi Kobelo sijaonana naye nina muda. Tokea nilivyompa pesa yake ya mwisho hakuniaga wala sijaonana naye tena. Mimi mwenyewe nilikuwa naumiza kichwa. Nikianza kudaiwa tena pesa nitakuwa namkabidhi nani? Nilikuwa na mpango niende hata kwa mjumbe. Maana aliniambia na ndugu yake lakini simfahamu.
Hebu nisikilize vizuri. Kwa hiyo ina maana pesa ya kipindi cha nyuma ushampa?
Nilishatoa tayari. Baada ya pale ndo simuoni tena mpaka leo.
Ah, sawa. Sasa wewe unasemaje? Mjomba nimekuja. Na mjomba ni mama japo nimekosa maziwa.
Ndio.
Hiyo pesa ambayo utakayotaka kutoa kuhusiana na maokoto yote usimpe yeye. Yeye yule ni cha pombe, anaendekeza pombe na ndio maana vitu vingi sana viendi katika maisha yake. Na nilishamkanyaga sana muda mrefu kwamba mjomba, mjomba, achana na masuala ya pombe. Sasa kwenye hizi pesa hizi utataka kutoa haya maokoto haya. Wewe fanya mpango bwana mjomba. Tayari shatiki nikabidhi mimi. Sawa. Wala usimkabidhi wewe mjomba wake mwingine ambaye mjomba wangu.
Sawa.
Wale hawana maana.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Ila sasa yule ndugu yangu mimi namjua, cha pombe. Naweza nikakupa pesa wewe, mwisho wa siku akaja kunizunguka akaja kunidai. Tutagombana naye.
Au kama hutoniamini, tuandikishane.
Hapo sasa tutakuongea kitu cha maana.
Hapo tunaandikishiana. Wewe chokelena kipana na mwisho wa siku asije Kobelo akakuvaa mkapigana mkapigana, mwisho wa siku ng'ang'andi mkang'ang'aniana. Watu wakaja hapa wakasema damu damu, wakati wewe Kobelo uko juu, wewe uko chini. Wanaangaika kubandua. Inakosoa vizuri. Sawa mjomba?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Utanigia mimi hiyo pesa, sawa eh?
Sijali.
Mume wangu.
Eh.
Kwani hujamwambia huyu bwana shamba kuwa hiyo pesa akikukosa ananipa mimi?
Ah, wewe au basi acha nikabidhi mwenyewe, nitakutafuta mjomba, sawa?
Sawa mjomba.
Wewe unapenda penda hela za kwako.
Nasema ameongea kitu cha maana.
Alafu ana kinaya cha mtu kujamba kujinusa mwenyewe. Huyu mchimbi huyu. Sawa? Sijakumilikisha kila kitu kama cha kwako.
Ulisema tukija kijijini kila kitu kitakuwa chetu, niache kila kitu mjini mpenzi.
Ndio acha noma sasa, ndio tunaanza kwa mpango sawa. Hebu twende kujulisha maeneo bwana. Eh, sawa bwana.
Haya bwana.
Haya. Umeona bwana? Ile ni Olduvai Gorge mke wangu. Kwa hiyo kama Olduvai Gorge ilikuwa na historia ile eneo, kulikuwa na vita kwanza maji maji ilifanyika maeneo hayo, katika maeneo hayo unaona?
Ah, mjomba. Mjomba anaonekana mtu wa maana kabisa. Na amekuja wakati sahihi. Wakati mimi nakaribia kuvuna kwenda kuuza, yamefika. Maana nilikuwa naumiza kichwa, kwa hiyo nitampata haonekani. Ni pombe, ni pombe. Si atakaenda wapi? Sikapata lima mara ubanda, si nikapigana na mtu wamempoteza. Familia na kazi zangu ya mjomba huyu ana kitu. Na hisi hata kuhusu mazingira huko atakuwa anajua. Si mwenyewe? Sio kanisikia.
Upe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Mkulima jua inazama tunazidi kuchelewa.
Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama Tunazidi kuchelewa we.
Jua linazama, tunazidi kuchelewa.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa.